Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya ziara ya kikazi mkoani Mwanza kutembelea miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali na kukagua ujenzi wa daraja la JPM, kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa SGR eneo la Fela, ufunguzi wa jengo jipya la BOT na kuzindua mtambo wa kuchenjua dhahabu pamoja na kuzungumza na wananchi.
Nitoe shukrani zangu kubwa na za kipekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kunihamisha kutoka mkoa wa Mara na kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini pili, pia ni ombe wana Mwanza wote ushirikiano kwa pamoja tuweze kupiga hatua za kujiletea maendeleo hapa tulipo, twende katika hatua nyingine. Lakini pia kubwa, nimewaalika waandishi wa habari kwa ajili ya kuwatangazia ugeni mkubwa wa kipekee wa kihistoria tena unafanyika katika mkoa wetu wa Mwanza. Katika muda mfupi, mkoa wa Mwanza tunakwenda kutembelewa na kiongozi wetu mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye tunatarajia kumpokea siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 6 2021. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kujitokeza kwa wingi siku hiyo ya Jumapili tarehe 13 waweze kukaa katika barabara kutoka airport kuja mjini, pande zote za barabara. Katika ziara hiyo siku hiyo ya kwanza ya tarehe 13 tunategemea mambo yafuatayo ambayo yatafanywa na Mheshimiwa Rais. Jambo la kwanza, atakwenda kufungua kiwanda rasmi, kiwanda chenye mtambo wa kusafisha dhahabu cha Gold Refinery kilichopo maeneo ya Sabasaba. Kiwanda hicho kina thamani ya shilingi bilioni 13.2. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa ambacho kitasafisha dhahabu ambayo itakuwa na kiwango sasa kile kinachotakiwa cha kimataifa. Lakini namba mbili, kuna mradi mwingine mkubwa ambao umekamilika katika mkoa wetu wa Mwanza wenye thamani ya shilingi za Kitanzania takribani bilioni 42, ni kufungua jengo la Benki Kuu Kanda ya Ziwa. Kwa hiyo benki hiyo operate kutokea Mwanza. Lakini pia katika ziara siku ya pili ambayo itakuwa ni Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 6, Mheshimiwa Rais pia atafanya shughuli zifuatazo. Namba moja, atakagua ujenzi wa daraja la JPM. Mnafahamu daraja linalounganisha Kigongo na Busisi, daraja maarufu kwa JPM. Na baada ya hapo atatarajia kuwasalimu wananchi katika eneo la Busisi. Naomba nitoe wito kwa wananchi wote walioko eneo la Busisi waanze kujitokeza kwa wingi katika eneo hilo, hata majira ya saa moja, moja na nusu waanze kujitokeza kwa wingi katika hali ya shamra shamra, furaha, kwa sababu daraja hilo ni la kihistoria, sio tu katika mkoa wetu au katika nchi yetu, hata katika Afrika. Madaraja kama hayo ambayo yanaondoa changamoto kubwa na za wananchi ni eneo la kipekee, ni mradi wa kihistoria, na mradi huo una thamani ya shilingi bilioni 600, takribani milioni 699.9. Hivyo basi nitoe wito kwa wananchi wote nao pia wajitokeze kwa wingi siku hiyo ya pili. Lakini baada ya hapo kuna mradi mmoja wa maji mkubwa ambao utafunguliwa ulioko Misungwi wenye thamani ya shilingi za Kitanzania takriban bilioni 13.2. Lakini baada ya hapo alasiri pia atakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa reli ya kisasa SGR ambayo inaunganisha Mwanza kwenda Isaka katika eneo la Fela ambalo pia liko katika wilaya ya Misungwi. Gharama za mradi huo ni takribani fedha za Kitanzania trilioni 3. Kwa Kwa hiyo mnaona ni miradi mikubwa ya kipekee ambayo ndani ya muda mfupi inatembelewa, inawekewa jiwe la msingi, inafunguliwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini pia siku ya tatu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atahitimisha pia ziara yake kwa kuongea na vijana wa Tanzania kupitia vijana wa mkoa wa Mwanza. Tunafahamu katika siku chache zilizopita akiwa katika ziara yake aliongea na wazee wa Tanzania kupitia wazee wa Dar es Salaam. Lakini pia aliongea na wanawake wa Tanzania kupitia wanawake wa Dodoma. Hivyo basi ni fursa tena ya kihistoria kwa kiongozi wetu mpendwa wa taifa letu hili la Tanzania, anakuja tena kupata fursa kuongea na vijana wa Mwanza kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania. Nitoe wito na niwaalike vijana wahudhurie, vijana wote watakaopata taarifa hii, naomba wajitahidi kwa bidii kwa kila hali, wawe sehemu ya kihistoria ya tukio hili kubwa katika mkoa wetu na pia kwa maisha yao kama vijana. Kwa hiyo wazazi wote, walezi wote, watu wa rika zote ambao wanaweza pia kuwa msaada mkubwa kwa vijana wawe sehemu ya mkutano huo mkubwa wa kihistoria. Na mkutano huo utafanyika katika viwanja vya Nyamagana. Wana Mwanza tuna desturi nzuri ya kipekee ya kihistoria ya kupokea wageni. Nitoe tena wito, nirudie kwa kumalizia, naomba wana Mwanza wote kwa pamoja tuonyeshe bashasha, tujitoe kwa wingi. Naomba makundi yote ya vijana wa bodaboda, makundi yote, bajaji, kwa namna yote mbele. Nataka jiji hili kwa kipindi hicho tuonyeshe fahari. Ni heshima hiyo pia na ni baraka kwa Mungu.